Habari za wakati huu na kukaribisha tena katika kipindi chetu cha kila wiki kinachokuhabarisha kuhusu mwenendo wa soko la hisa Dar es Salaam na kuletwa kwenu na Vertex International Securities. Pamoja nanyi leo hii ni mimi Jennifer Nzobe. Kwa wiki iliyoishia tarehe 15 Agasti 2025, mauzo katika soko la hisa Dar es Salaam yaliongezeka kwa asilimia 48.65 kutoka shilingi bilioni 24.82 hadi shilingi bilioni 36.89. Kiasi cha hisa zilizouzwa kiliongezeka kwa asilimia 46.75 kutoka hisa milioni 14.72 hadi hisa milioni 21.6. Jumla mtaji wa soko uliongezeka kwa asilimia 4.02 kutoka shilingi trilioni 21.74 hadi shilingi trilioni 22.61. Hii ni kutokana na kuongezeka kwa bei ya hisa za MKCB, DSE, DCB, Afriprise na TCCL, ambapo MKCB iliongezeka bei kwa asilimia 37.04, DSE iliongezeka bei kwa asilimia 29.63, DCB iliongezeka bei kwa asilimia 32.26, Afriprise iliongezeka bei kwa asilimia 25 na TCCL iliongezeka bei kwa asilimia 14.14. Mtaji wa soko la ndani uliongezeka kwa asilimia 5.32 kutoka shilingi trilioni 14.42 wiki iliyopita hadi shilingi trilioni 15.18. Hii ni kutokana na kuongezeka kwa bei ya hisa za CRDB ambazo ziliongezeka kwa shilingi 260, NMB ambazo ziliongezeka kwa shilingi 470, TCCL ambazo ziliongezeka kwa shilingi 280 na DSE ziliongezeka kwa shilingi 1040. CRDB iliongoza kwa idadi kubwa ya hisa zilizouzwa kwa asilimia 73.33 sawa na hisa milioni 15.84, ikifuatiwa na TBL kwa asilimia 5 sawa na hisa milioni 1.13 zilizouzwa kwenye kaunta ya biashara mapatano ya kabla. CRDB imeongoza kwa mauzo ya hisa wiki hii ikirekodi shilingi bilioni 23.7 ambayo ni asilimia 64.29 mauzo yote, ikifuatiwa na TBL ikirekodi shilingi bilioni 8.67 ambayo ni asilimia 23.51 ya mauzo yote. Wiki hii shughuli za soko zimechangiwa na wawekezaji wa ndani kwa asilimia 87.39 huku wawekezaji wa nje wakichangia asilimia 12.61 tu. Katika wiki kulikuwa na miamala 245 kwenye soko la hati fungani ambapo soko lilisajili takriban shilingi bilioni 201.03. Mnada wa dhamana za muda mfupi, yani treasury bills, wa siku 35, siku 91, siku 182 na siku 364 uliofanywa na Benki Kuu ya Tanzania tarehe 13 Agasti 2025 ulisajili zabuni 101 ambapo zabuni 23 zilifanikiwa na kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 80.7. Mpaka hapo tumefikia mwisho wa mapitio ya soko la hisa Dar es Salaam kwa wiki iliyoishia tarehe 15 Agasti 2025. Kwa sasa Vertex International Securities imezindua mfuko wa Vertex Bond Fund pamoja na Vertex Exchange Traded Fund. Ili uweze kununua na kuweza kuwekeza katika mifuko hiyo, tembelea ofisi za Vertex International Securities au mawakala wa soko la hisa Dar es Salaam, lakini pia unaweza ukatupata kupitia ofisi za shirika la Posta zilizopo nchi nzima au kwa kutembelea matawi yote ya benki ya NBC ili uweze kuwekeza kwenye Vertex Bond Fund na Vertex Exchange Traded Funds. Kwa maelezo zaidi kuhusu Vertex Bond Fund na Vertex Exchange Traded Fund, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram, Facebook, X zamani Twitter na LinkedIn ili uendelee kupata taarifa mbalimbali.